الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على Muhammad وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhus Salihina kilichoandikwa na Imamu Nawawi, na leo bado tunaendelea na mlango unaosema babu fadli qiyami laili, mlango wa ubora wa kusimama usiku kuswali. Sio kusimama tu usiku, unaweza kuwa mlinzi, labda umesimama unalinda au unaona kizunguzungu umesimama hivi au nini. Qiyamu laili bisalati, kusimama usiku kwa ajili ya nini? Ya kuswali, qiyamu laili. Na tuko kwenye hadithi hiyo inayosema wa an Hudhaifata radhiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata laylatin faftataha al-baqarata faqultu yarka'u 'inda al-mi'ati thumma madha faqultu yusalli biha fi rak'atin famadha faqultu yarka'u biha thumma iftataha an-nisaa faqara'aha thumma iftataha ala Imran faqara'aha yaqra'u mutarassilan idha marra biayatin fiha tasbihun sabbaha wa idha marra bisu'alin sa'ala wa idha marra bita'awudhin ta'awadha thumma raka'a faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim fakana ruku'uhu nahwan min qiyamihi thumma qala sami'a Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu thumma qama tawilan qariban mimma raka'a thumma sajada faqala subhana rabbiyal a'la fakana sujuduhu qariban min qiyamihi. Rawahu Muslim. Hadithi nzito kwelikweli hii, nitaka uifahamu katika mafhumu inayostahiki, eh? Ukiibeba hivi hivi kama ilivyo bila kuichambua vizuri, inaweza ikakupeleka mahala ukawa mtu mgumu sana kufahamika mawazo yako, eh? Hadithi inasema hivi, wa an Hudhaifata radhiyallahu anhu, na tumewahi kusema habari za Hudhaifa ibn al-Yamani huyu kwa mukhtasari sana. Ni mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la sahibu sirri Rasulillah, rafiki wa siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam zile za faragha kwa hamu kubwa sana na shauku, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtajia mambo mengi sana. Tumesema habari zake. Alikwenda siku moja msikitini usiku mkubwa, akamkuta Mtume sallam alitoka akaenda msikitini usiku mkubwa, akamkuta Hudhaifa peke yake anaswali, hakukuta mtu mwingine yo tena misikiti wakati ule iko wazi, msikiti uko wazi. Na mengi tumeyasema kuhusu Hudhaifa. Kwa hivyo ni sahaba ambaye si maarufu sana kutajwa tajwa hivi, lakini ana mambo ya kipekee ambayo masahaba wengine wanakuwa hawana. Sasa huyo ndo Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Qala, kasema sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam dhata lailati, nilisali pamoja na Mtume sallam usiku mmoja au usiku fulani. Ile dhata lailati ni usiku fulani au usiku mmoja ambao hawezi kukumbuka tarehe yake ilikuwa lini, mwezi wake ulikuwa lini, wala mwaka wake ulikuwa lini. Dhata lailatin, pamoja na Mtume wao tu watu wawili. Ndio yale anakusema kwamba Hudhaifa ni mtu wa karibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sala ya usiku tunazungumzia, hatuzungumzii sala ya mchana, hatuzungumzii sala za faradhi, tunazungumzia sala za kujikaribisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tahajjud hiyo. Faftataha al-Baqarata, akajifungulia al-Baqara, yani akaanza kuisoma al-Baqara Mtume. Ndio faftataha al-Baqara. Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Akaanza na hiyo al-Baqara, ndio sura refu kuliko zote katika Qur'an. Akaifungua al-Baqara, yani akaanza kusoma al-Baqara. Faqultu, asema nikasema kwenye nafsi yangu, yarkau inda al-mia, labda akifika aya ya 100 atarukuu. Someni kwa nyuma yake maamuma, wacha nimfate hii al-Baqara anaisoma, labda akifika aya ya 100 atafanyaje? Atarukuu. Na al-Baqara ina 300 ushei, au 200, 286. Sasa akasema labda baada ya 100 atafanyaje? Atarukuu. Thumma madha, alipofika kwenye 100 Mtume akaendelea 101, anasonga mbele, hakurukuu kwenye ile aya ya 100. Faqultu, nikasema kwenye nafsi yangu, yusalli biha fi rak'atin, labda ataimaliza yote katika rakaa moja hizo 287, labda akimaliza mwisho kule.
Basi tutarukuu pamoja. Famadha, alipofika 287 akaendelea, akakamata Al-Imran. Faqultu yarka'u biha, nikasema labda atarukuu na hii Al-Imran au wapi. Thumma iftataha an-nisaa faqara'a, kisha akaifungua Nisa akaanza kuisoma, yani akaingia katika suratu Nisa anaisoma, kapiga Al-Baqara, kapiga Al-Imran, ayuko kwenye Nisa, hajarukuu. Ndio ile, lakini hapa imeandikwa thumma iftataha Al-Imran, kisha akaifungua Al-Imran faqara, akaisoma. Yaqra'u mutarassilan, anakwenda anaisoma polepole kwa kujituma, ndio mutarassila, ndio ile tartili. Lakini inaonekana kiriwaya alikuanza na Al-Imran alafu ndo aje na nini na Nisa, lakini ikaonesha kaanza Nisa alafu kaja Al-Imran. Inawezekana katika riwaya hapo inaweza kuwa na makosa kutangulia na kuchelewa, au inawezekana kafanya hivyo kwa sababu si lazima aingie Al-Imran baada ya Al-Baqara, anaweza kuingia Nisa alafu akaja kaingia Al-Imran. Lakini almuhimu hizo sura tatu anazipiga kwenye rakaa moja, Al-Baqara, Al-Imran nani na Nisa. Si robo ya juzu ya msahafu hiyo, si robo hiyo karibu robo ya msahafu anakwenda nayo katika raka moja. Yaqra'u mutarassilan, anasoma kwa kujiachia au kujituma, yani pale sauti yake inapoishia, haongezi sana manjonjo na madoido kama hivyo. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, anasoma namna hiyo. Sasa azipige Al-Baqara yote kwa sauti hiyo, halafu apige Al-Imran yote kwa sauti namna hiyo, halafu apige Nisa yote kwa sauti namna hiyo. Kazi kweli kweli. Hasomi ile tajwidi ya kuvuta na mbwembwe na nini, wala hasomi hii tunayosoma sana sisi kwenye alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudal muttaqin. Ndio namna anasoma katika kiwango cha wastani. Haya, idha marra bi ayatin, akipita katika aya, fiha, ndani yake tasbihun, kuna kumtakasa Mungu, sabaha, kumtakasa Mungu akasema subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal ala au subhanallah, anamtakasa Mungu katika aya yote inahusu kutakasa. Wa idha marra bisualin, na akipita mahala pa maombi, saala, naye huomba dua hapo katikati. Hii ni katika sala za sunna. Wa idha marra bita'awudhin, na akipita mahala pa kujikinga, ta'awadha, naye hujikinga, a'udhu billahi min dhalika. Thumma raka'a, kisha baada hizo sura tatu ndo akafanyaje? Akarukuu bwana. Baada ya kusoma robo ya msahafu ndo akafanyaje? Akarukuu. Si umetaka mwenyewe kiherehere chako kwenda kumfuata, kwani alikuwa anasalisha watu Lakini ndo kajifunza Thumma raka'a, kisha akarukuu. Fajaala, akaanza yakulu, anasema subhana rabbiyal azim. Fakana rukuuhu, ikawa kurukuu kwake nahwa min qiyami, karibu sawa na kusimama kwake. Yaani zile subhana rabbiyal azim alizileta kama 1000 hivi 2000 hivi. Ikawa pale aliporukuu kama una mafua ndo unayaacha yote. Thumma qala, kisha akasema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, kanyanyuka kutoka kwenye rukuu. Thumma qama tawilan, kisha hapo akasimama urefu kidogo kwenye hiyo samia Allahu liman hamida, kariba mimma raka, karibu na vile aliporukuu. Anaomba nini? Dua gani? Simsikii, lakini kasimama kisimamo kirefu kile cha samia Allahu liman hamida. Thumma qala kariba mimma raka. Thumma sajada, kisha akasujudu. Faqala subhana rabbiyal a'la, akasema subhana rabbiyal, fakana sujuduhu qariban min qiyami, na ikawa kusujudu kwake kuna kuwa sawa sawa karibu na kile kisimamo chake. Rawahu Muslim. Kaipokea nani hiyo? Anasema dondoo ndio hilo hapo liko mbele yetu, lakini tunachokipata kutoka kwenye dondoo hili analoripoti huyo Hudhaifata ibn al-Yamani na ambalo amelisajili kwenye kitabu chake Muslim bin Hajjaj bin Muslim An-Naisaburi katika Sahihi Muslim. Tunapata nini juu ya dondoo hili? Tunajifunza kwamba sala za mtu peke yake au za faragha zina utofauti na sala za kusali pamoja. Tumefahamiana?
Ukiwa unasali peke yako, sala yako peke yako, hasa ile ya kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hasa hiyo ya usiku, na ukiwa nyumbani au hata msikitini, basi unaweza ukafanya zaidi ya vile ambavyo unafanya kwenye sala ya nini, ya faradhi. Na anayekufuata ikiwa yuko tayari, basi atakufuata kwa huo utayari wake. Kama yuko tayari naye akasali yake hiyo anayoiweza, kwa sababu si lazima kusali jamaa, ende akasali yake anayoiweza. Tumefahamiana? Lakini jengine kubwa zaidi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya zaidi kuliko Muislamu mwingine yoyote. Na hii ndio ile inathibitisha tena Bibi Aisha alimwambia, kwa nini unajitesa? Waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhara, ushasamehewa madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja. Akasema, afala akunu abdan shakura, nitaachaje kuwa mja wa shukrani? Kwa hivyo alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyompa. Kwa hivyo ni jambo jingine kubwa sana. Na hata wewe ukiwa umepata neema yoyote unayoitambua zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi fanya ibada zaidi za faragha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokupa. Tumefahamiana? Hayo ndo mambo ambayo tunajifunza kwenye dondoo hii, lakini si ya kumlazimisha mtu wala si ya kujikalifu wala kumkalifisha mtu. Huwezi usifanye, unaweza fanya vile unavyoweza. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu salati afdalu qala tulul qunuti, rawahu Muslim. Almuradu bil qunuti alqiyam. Hili tena dondoo linagongomelea msumari kwenye lile lile dondoo la kwanza. Kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu qala, kasema suila, aliulizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam aliulizwa. Suila, aliulizwa, muulizaji hakutajwa, lakini la msingi kaulizwa Mtume, na la msingi aliyekuwa anaturipotia ni sahaba. Kwa hivyo nani alikuja akauliza, sahaba yupi? Si jambo kubwa sana hapa. La msingi aliyeulizwa ni Mtume na aliyejibu ni yeye Mtume sallam, na anayeripoti ni sahaba aliyekuwepo Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Aliulizwa Mtume, ayu salati afdalu, sala ipi bora zaidi? Afdalu, bora zaidi, sala gani iliyo bora zaidi kuliko zote? Qala, Mtume sallam akasema tulul kunuti, urefu wa kisimamo, urefu wa kisimamo. Rawahu Muslimun, amepokea Muslim. Almuradu bil kunuti, muradi wa kunuti hapa alqiyamu, kisimamo. Amman huwa qanitun anaa laili, au yule ambaye anasimama wima katika vipindi vya usiku. Kwa hivyo kunuti inakuja kwa maana ya kusimama pia, sio lazima kunuti kwa maana Allahumma hadina fiman hadaita. Kwa hivyo tulul kunuti, urefu wa kusimama katika sala, na ndio maana umeona kule alisimama kwa kusoma nini? Al-Baqara, Al-Imran na An-Nisa. Tumefahamiana? Siku hizi alhamdulillah zile tarawehe za express zimepungua sana. Zamani zile ndio zilikuwa nyingi sana. Watu wanapiga zile za bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka al-kawthar, Allahu akbar. Utusharuku. Wakimaliza na barazani wanapiga kahawa msikiti wake anaujua huyu Ruta pale. Wale wengine wanasema wengine wamepanda maflying ngozo wamechelewa, sisi tumepanda si express tushaua hapa kitu tunakunywa kahawa. Yaani kama vile tunashindana, kumbe nini? Tulul qunuti, urefu wa kusimama ndio bora kuliko zile haraka, kwa sababu pale ndio penye thawabu kubwa kubwa zaidi. Kama huwezi utakaa kitako, kwa sababu ile si sala ya faradhi. Ukiona umechoka kaa kitako, anayeweza kusimama endelee kusimama, si tatizo. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallam qala ahabbu salati ila Allah salatu Dauda wa ahabbu siyami ila Allah siyamu Dauda kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu wa yasumu yawman wa yuftiru yawman, muttafaqun alayh. Kigongo chengine hiki anaripoti bwana Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mungu amradhi yeye na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema hivi, ahabbu salati ila Allah, inayopendeza zaidi sala kwa Mwenyezi Mungu salatu Daud, ni sala ya Nabii Daud, jinsi alikuwa akiswali Nabii Daud. Sasa Nabii Daud aliswali vipi? Ataeleza huko mbele. Wa ahabbu siyami, na ubora wa funga, Ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, siyamu Daud, ufungaji wa Nabii Daud. Nabii Daud alifunga vipi? Funga bora. Inasemwa hapa sasa, kana yanamu nisfa laili, alikuwa analala nusu ya usiku. Yani ikifika saa 6 na dakika 1 yeye anafanyaje? Anaamka. Kwa hivyo analala mapema, kama ni saa 2, 2:30 analala, alafu anaamka saa 6 na dakika kidogo hivi anajiandaa. Wayaqumu thuluthahu, na anasimama thuluthi ya usiku, yani angalau masaa 4 anafanya ibada, ndio thuluthi, 4 hours, kwa sababu usiku ni masaa 12. Ukigawa kwa tatu unapata ngapi? 4, na thuluthi ni 1 ya 3. Kwa hivyo masaa 4 anasali usiku. Kwa hivyo kama anaamka saa 6 atasali 7, atasali 8, atasali 9, atasali hiyo 10. Mpaka saa 10 anakuwa kishamaliza. Masaa mangapi hayo? Masaa 4 anasali. Wayanamu sudusau, alafu anakuja kulala tena 1 ya 6. Yani kwa sisi pengine baada ya sala alfajiri utasinzia kidogo mpaka jua linachomoza, unapata tena masaa 2 pale, ndio moja ya nini hiyo ya 6, kwa sababu 12 ukigawa kwa 6 unapata ngapi? 2. Kwa hivyo anakuja kulala tena masaa mangapi? 2. Kwa hivyo baada ya sala alfajiri analala tena kidogo. Kwa hivyo anaipata ile 12 na saa 1 anakuwa kalala. Ikizidi kidogo ananyanyuka anakwenda kufanya mambo yake. Akiugawa muda wake namna hiyo. Lakini Daudi mkumbuke, alikuwa mtawala, alikuwa mfalme. Ratiba ya mambo yake anaipanga yeye mwenyewe. Sisi wengine ni malofa, huwezi kujipangia ratiba ya kila jambo. Ratiba nyingine unapangiwa. Bwana, kesho tunaondoka saa 12. Wanakuja na kupitia saa 12. Kwa hivyo ratiba ya kulala inafanyaje sasa? Inakufa. Au unafanya kazi mbali, ukisema utaondoka saa 1 pale utachelewa, lazima uondoke saa 12. Kwa hivyo mambo yako yatapanguka. Huyu ni yule mtu ambaye ana ratiba yake mwenyewe, anaipanga anavyotaka mwenyewe. Lakini kama huna ratiba yako mwenyewe au kuna mambo yamekubana katika kipindi fulani, itabidi uipangue ratiba hii, upange ratiba nyingine. Na kama nilivyosema, ni mambo ya kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua hali za watu. Tumefahamiana? Na kuna misimu, kwa mwezi wa Ramadhani unaweza kuwa na ratiba nzuri zaidi kuliko mwezi mwingine wote kwa sisi Waislamu katika jamii ambazo zinaishi katika mazingira ya Kiislamu. Wakati mwingine ni Waislamu wanakuwa katika jamii ambazo haziheshimu mazingira ya Kiislamu katika Ramadhani, inakuwa tena kazi nyingine ngumu. Kwa hivyo utatazama na mazingira yanayokukuta. Muttafaqun alayhi. Basi hiyo Yusufu wayasumu yawman wa yuftiru yawman, kipande cha mwisho. Na anafunga siku moja na kula siku moja. Daudi yeye alikuwa alayhi salam, siku moja akafunga, siku moja anakula mchana, siku moja anafunga, siku moja anakula mchana, anafanya namna hii. Sisi tuna mwezi wa Ramadhani, tuna Alhamisi na Jumatatu kwa wiki, tuna siku 3 kwa mwezi, Tuna siku nyingine zilizopendekezwa kufunga 10, na tuna Arafa, tuna Ashura, zote siku za kufunga hizo. Kwa hivyo sisi hatuna lazima kwenda ile siku moja unafunga, siku moja unafanyaje? Unakula. Lakini ukimchukua Nabii Daudi kwa ratiba hii ya siku moja anafunga, siku moja anakula, ina maana anafunga miezi 6 katika mwaka. Sema anafanya lile jambo la kuzoesha kula, alafu anazoesha njaa, anazoesha kula, alafu anazoesha. Kwa watu maskini riziki zao zinawapa shida, ni mfumo mzuri sana huu. Ndio atakuwa ndani yake anaabudu na ndani yake anakwenda na mfumo wa maisha yake. Anajipanga, siku moja panapikwa msosi wa nguvu. Siku moja tena haya honabe honabe, mnajikokota kinachopatikana. Kwa hivyo akifanya namna hiyo, na kiafya pia inaweza kuwa ni jambo zuri. Lakini hizi nazo ni njia bora, wala haijakatazwa kuzishika. Ikifika Ramadhani utakwenda na utaratibu wako. Siku za kawaida unaweza kwenda na utaratibu wa namna hii. Na Daudi alayhi salam aliyafanya haya. Tumefahamiana? Muttafaqun alayhi, mafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna fil layli la sa'atan law yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah ta'ala khairan min amri dunya wal akhirati illa a'tahu iyyahu wa dhalika kulla layla, rawahu Muslim. Hakuna herufi imeachwa hapa, hebu tuone kwenye, tazameni nyote, naisoma tena. Inna fil layli la sa'atan la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah ta'ala khairan min amri dunya wal akhirati illa a'tahu iyyahu wa dhalika kulla laylatin. Sawa, iko sawa. Rawahu Muslimun. Kaipokea nani? Muslim. Anatuambia Jabir radhiallahu anhu amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, Inna fil laili, hakika katika usiku wowote ule, la saatan, iko saa, yani uko muda. Hapo usichukue saa kwamba ni dakika 60. Muda, kuna muda ndani ya huo usiku umetengwa au umewekwa na Mwenyezi Mungu maalum. La saatan, uko muda. La yuwafiquha rajulun muslimun, haafikiani nao mtu Muislamu, yani haitokei akasadifu akabahatika kukutana nao wakati huo. Yasalullah ta'ala khairan, akamuomba Mwenyezi Mungu jambo la kheri, min amri dunia, katika mambo ya dunia, wala akhira na akhira, illa a'tahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa jambo hilo, iyahu, huyo mtu. Wadhalika kulla lailatin, na hayo yako katika kila usiku, ipo saa au uko muda ambao Mwenyezi Mungu kaufungulia kuwa ukiomba jambo atakupa. Kwa hivyo ina maana wewe una tabia ya kusali usiku na kuomba usiku, ndio muradi wake. Na Mwenyezi Mungu kaificha saa hiyo, hakukwambia saa ipi. Wengi wanaikadiria kuwa ni ile saa 9 kwenda saa 10. Wengi wanakadiria pale, lakini hayo bado ni makadirio tu. Kama alivyoificha Lailatul Qadri, basi na hapa kaificha hiyo saa. Na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyofanya. Maeneo yote yale ambayo kafungua milango wazi wazi anayaficha, au time zile anazificha ili ukazitafute kwa bidii, ili ufanye kazi ya kusaka ule wakati, ili jambo lifanikiwe. Kwa hivyo tuombe sana, tumuombe sana Mwenyezi Mungu katika saa hizo. Na Ramadhani ndio zaidi inatusaidia, kwa sababu Ramadhani tunaweza tukawa na sehemu kubwa ya usiku tunamuomba Mwenyezi Mungu. Haipiti Ramadhani yote ikawa wewe kuna wakati fulani wa usiku hukuwahi kumuomba Mwenyezi Mungu au kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo itatusaidia. Rawahu Muslimun, hiyo kaipokea Muslim. Kwa hiyo si lazima Ramadhani tu, siku yoyote, usiku wote. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha qama ahadukum min al-layli falyaftatihi salata birak'atayn khafifatayn, rawahu Muslimun. Kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, idha qama ahadukum min al-layli, atakapoamka mmoja wenu au atakaponyanyuka mmoja wenu katika usiku, falyastaftihi as-sala, na ifungue sala birak'ataini, kwa rakaa mbili, khafifataini, nyepesi. Kwanza anapiga jaramba, ana trot, anapasha moto nini viungo. Kwa hivyo anasali kwanza rakaa mbili nyepesi, kama vile uposali sunna kwamba Fatiha labda ukasoma na qul ya ayyuhal kafiruna, Fatiha na qul Allahu, kwanza unajiweka sawa, alafu ndo unaingia starter, inaitwa starter. Kama mtu aliyefunga kwanza anapewa kikombe cha nini, cha uji au chai, alafu ndo msosi unafanyaje, unakuja. Kwa hivyo ifungue kwanza kwa rakaa hizo mbili, tena nyepesi. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama min al-layli iftataha salatahu birak'atayn khafifatayn, rawahu Muslimun. Hili sasa tukio jingine linaripotiwa na Bibi Aisha mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka Bibi Aisha Mungu amwiradhi, qalat, kasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallam, tabia yake, piga mstari chini neno kana, alikuwa manake tabia yake, idha qama min al-layli, anaposimama usiku, iftataha salatahu, huifungua sala yake birakataini, kwa rakaa mbili, khafifataini, nyepesi. Kule Abu Huraira anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote mmoja wenu akiamka usiku anataka kusali, afungue kusali kwake kwa rakaa mbili zilizo nyepesi. Huku Bibi Aisha anasema ndivyo alivyokuwa akifanya yeye Mtume sallam huko nyumbani akitaka kusali swala ya usiku. Kwa hivyo hadithi mbili zinasema kitu kimoja, lakini ile ya Abu Huraira inasema Mtume aliwaongoza masahaba wafanye hivyo. Hii ya Bibi Aisha inasema Mtume mwenyewe alikuwa akifanya hivyo. Kwa hivyo bado yote hayo yanalenga mahala pamoja, ni lake na katoa muongozo watu walifuata. Wa anha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallam idha fatatu as-salatu min waja'in au ghairihi salla min an-nahari 12 rak'a, rawahu Muslim. Na kutoka kwake tena wa anha, na kutoka kwake tena Bibi Aisha radhiyallahu anha, Mungu amwiradhi, qalat, kasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallam, piga mstari kwenye kana tena kuonesha kwamba ni mwenendo huu wa Mtume sallam. Idha fatathu salatu, ikimpita sala, anakusudia sala ya usiku ndio tunayozungumza hapa. Na kwa hivyo Mtume sallam ilikuwa inaweza kumpita sala ya usiku. Na kwa hivyo mtu asifikiri kwamba mwaka mzima lazima siku zote asali sala ya usiku, inaweza kukupita, unaweza kushindwa kuswali.
Hilo linatokea. Jitahidi uwe katika orodha ya watu wenye kuswali swala usiku, lakini usifike mahala ukasema ikinikosa hii itakuwa dhambi na nini. Sasa lakini Mtume sallam kaonesha njia, idha fatatu salatu, ikimpita sala ya usiku, min waja'in, kutokana na maumivu, ugonjwa, au kajiona kachoka sana hawezi, usijifosi. Kwa hivyo ina maana usijilazimishe sala usiku, unaweza ukaiacha kwa sababu hujisikii vizuri, unahisi umechoka, unahisi unaumwa na hivi. Kama ukiona ni uvivu, pambana nao. Wakati mwingine unakuwa ni uvivu ndio una shibe na nini, pambana nao. Lakini ikiwa ni ugonjwa hasa, usijilazimishe. Min waja'in au ghairihi, au jenginelo. Jenginelo lipi? Bibi Aisha anasema jengine, hakusema la ugonjwa na jengine. Hasa jengine hakulisema, kataka useme wewe jengine katika kichwa chako. Pengine kacheza na mama watoto sana, nalo ni jengine sana. Ripoti mke wake kwamba magoli yamekuwa mengi sasa, nalo ni jengine hati hilo. Watoto wadogo wanacheka tu kwa sababu hawajajua bado. We mrijo unacheka tu eh? Au ghairihi, au jambo jingine lolote, au pengine katoka safarini, au walikuwa na vikao na watu wamekuja, kuna kesi amesikiliza sana, kwa hivyo umemchosha. Yote ni mambo hayo eh? Au kesho mapema wataondoka wende safari labda, yote ni jenginelo. Au ghairihi, basi salla minan nahari, yeye usali katika mchana thintai asharata rakaa, rakaa 12, kama vile anazilipa zile zilizompita usiku, anakuja kusali mchana rakaa 12, lakini witri haisali mchana, anasali rakaa 12 tu mchana, kama vile kulipa zile zilizompita. Hili je ni jambo mahsusi? Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Wako wanazuoni wanasema hili ni la Mtume tu peke yake, wewe usilipe sunna zilizokupita. Lakini wako wengine wanasema ikiwa ni desturi yako kufanya vile, ikatokea bahati mbaya siku hiyo, zilipe, yani zisali hata kama ni mchana kwa zile zilizokupita usiku, ikiwa kweli lakini uko committed, unasali siku zote usiku, siku hiyo imetokea bahati mbaya, basi unaweza kuja kuzisali mchana rakaa 12, lakini witri hutoisali kwa sababu witri wakati wake ni usiku tu, haina wakati mwingine wowote. Ndio maana akazileta hizi 12. Haya, rawahu Muslimun. Hii thintai ashara, kimanga hichi thintai ashara 12 na thna ashar vile vile 12. Hii thintai ashara ya kike muannath kwa sababu ni rakaatan, na thnai ashara ya kiume ndio thna ashara eh? Hata mashia wanajulikana kwa jina la masnashir. Hawa Shia ithna ashiria wanaitwa masnashiri, tunawezoea zamani kuwaita masnashir kwa sababu wanaamini kwamba kuna maimamu 12 ambao ni lazima kuwatii, kwa hivyo ithna ashara wakaitwa masnashir. Hayo ni maneno ya kilugha. Rawahu Muslimun, ameipokea nani? Muslim. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man nama an hizbihi au an shay'in minhu faqara'ahu fima baina salati al-fajr wa salati adh-dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layli, rawahu Muslim. Kwa hivyo hii inakuja kutusaidia tena kuiongezea nguvu hadithi iliyotangulia. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, man nama, yoyote atakayelala, an hizbihi, akaacha sehemu yake ya Qur'ani. Hizbi hapa ni sehemu ya Qur'ani, kama vile robo ya Qur'ani. Masahaba walikuwa wameweka desturi, halali mtu mpaka asome angalau robo ya Qur'ani au asome robo ya juzuu, sehemu ile ya Qur'ani aisome, ndio ratiba yake. Ndio wengine wanasema pale kila penye aini tunaita makra, pale pia wanapohesabu kuwa ni hizbi. Ai, ile inakuwa ni robo ya juzuu. Sasa robo ya nini? Ya juzuu, sio robo ya msahafu, ile ni robo ya juzuu. Sasa kama una desturi kabla hujalala unasoma robo juzuu, robo juzuu, robo juzuu, ina maana kwa siku 4 utakuwa ushasoma juzuu moja, kwa siku 8 umesoma 2. Kwa hivyo ukizipeleka zile mara 30 utajijua ndani ya muda gani utakuwa umeshamaliza msahafu kwa zile robo robo zako. Sasa walikuwa wamejiwekea wao halali mtu mpaka asome robo. Sasa atakayekuwa hakupata, kalala, hakuweza kusoma robo juzuu usiku, au an shay'in minhu, au chochote katika hiyo, pengine anasoma chini ya robo juzuu, mwenyewe anasoma aya zake 20 30 kabla ya kulala, siku hiyo zikawa zimempita kupata na nafasi. Faqara'u, akaja akaisoma hiyo robo yake, Robo juzuu au hizo aya alizokuwa anazisoma akazikosa, akaja akazisoma fima baina salati alfajiri wa salati dhuhuri, baina sala alfajiri na baina sala nini ya dhuhuri, kwa maana ya kwamba kabla alfajiri akawahi au baada alfajiri akawahi au hakuwahi na baada alfajiri akasoma kabla ya dhuhuri, huo muda wa katikati akaja akaisoma zile uradi wake wa kusoma Qur'an, basi itakuwa faka annama qara'ahu min al-laili, itakuwa sawa sawa na kwamba amezisoma katika wakati wa nini, wa usiku, kwa zile fadhila na thawabu zake. Kwa hivyo inaonekana mambo ya sunna yanaweza kurudishiwa yakikosekana katika wakati wake. Sio pale kaonesha kama sala ya usiku akikosa alikuwa anakuja kusali rakaa 12 mchana. Ikiwa umeweka desturi ya kusali usiku, basi unaweza ukazirudishia mchana ukizikosa. Na kama uliweka desturi ya kusoma usiku ukikosa, basi unaweza ukaja kuisoma wakati gani? Mchana. Lakini uwe committed mwenyewe, umejipangia ratiba yako. Rawahu Muslimun, hadithi pia kaipokea nani? Umeona Riyadhu Salihina inapokwenda na sisi. Tofauti ya Riyadhu Salihina na Bulughul Maram. Tumesomesha hapa Bulughul Maram. Bulughul Maram imelenga kwenye mambo ya sheria. Kwenye mambo ya sheria, kesi, hukumu, hili hivi, hili vile. Lakini Riyadhu Salihina imelenga kwenye mambo ya ibada, mambo ya kheri, ya kuacha dhambi na kufanya mambo ya thawabu, nasaha, kuamrishana mema, kukataza mabaya. Kwa hivyo imekaa zaidi kimawaidha. Tumefahamiana? Na ile Bulughul Maram imekaa zaidi kisheria, kama vile pana hukumu inataka kutolewa. Ndio tofauti kubwa baina vitabu hivi hivi, lakini vyote vimeandikwa na wanazuoni na yote yametoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kila mmoja kaangalia upande wake. Yule kaangalia zaidi upande wa sheria, huyu zaidi kaangalia upande wa ibada na matendo.